Kama ukiambiwa utaje mambo ambayo hayatasahaulika mwaka huu kwa Kenya, basi hawezi kuacha kutaja kile ambacho Gen Z wamekifanya. Tumekiona katika maandamano ya kukataa muswada wa fedha, Finance Bill, Reject Finance Bill, ambapo wao ndio walikuwa vinara katika kuandamana. Kwa hiyo wameonyesha kwamba ni watu ambao hawana uoga, majasiri kabisa. Lakini tumeona baadhi ya vituko vile vile vya Gen Z ambavyo vinaonesha kama vile kushika sharubu za polisi. Sasa hiki ndicho ambacho kimetokea katika hii hapa video ambayo iko viral sana mtandaoni. Huyu ni influencer, ni content creator anaitwa Michi the Don. Sasa yeye amefanya kitu cha pekee sana kwa kucheza na kukata mauno mbele ya polisi hawa ambao wanalinda amani huko nchini Kenya, kuhakikisha kwamba kutokee vurugu katika haya maandamano ambayo yamekuwa yakitokea hivi karibuni. Sasa hii ni video ambayo imetazamwa sana na watu wanasema da, kweli Gen Z wa Kenya balaa mnalo, kama ambavyo unamuona hapa, na ye mwenyewe amejipatia umaarufu kwa kiasi chake kutokana na hii video, lakini kiukweli sijui anajiamini vipi, na polisi wa Kenya kidogo wana uvumilivu. Kama ni polisi wa Tanzania wafanyie hivi, basi shughuli unayo. Lakini ndio hivyo, kuna huyu polisi mmoja alitaka kama kuanza kurekodi hivi, lakini akaja kushtuka kwamba niko kazini, itakuwa noma, na anaonekana anawapungia mkono watu wengine ambao walikuwa pembeni yake hapa. Lakini kwa kweli Kenya, Gen Z mmetushinda tabia. Hii ni balaa kabisa. Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.